Wale wote tuko hapa Mbezi Beach B, kata ya Kawe. Tuna kata sisi 20 wilaya ya Kinondoni, na hii ni moja ya kata ambayo tunayo hapa. Tuko na waheshimiwa viongozi wote wa chama na serikali, tumeungana. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba, na taasisi zingine zisizo za serikali ziko hapa. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuhakikisha kwamba Kinondoni inaendelea kuwa safi katika mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Amos Makalla katika ile Safisha Pendeza Dar es Salaam. Lakini kwa sasa tumeenda hatua nyingine kubwa mbele, ni kwamba tunapozungumzia mazingira tunazungumzia usafi, ukusanyaji wa taka, lakini kuhakikisha kwamba mazingira yanaendelea kuwa bora. Tumeenda kwa hatua nyingine ambayo tumeiongeza, tumeanza nayo muda, lakini sasa tunasema kwamba hebu tuhakikishe kwamba hii kasi inaongezeka ya kuifanya Kinondoni kuwa ya kijani. Inasema regreening Dar es Salaam, replanting Dar es Salaam, kwamba na sisi Kinondoni tuko ndani ya Dar es Salaam kwa mkoa wa Mheshimiwa Makalla. Sisi Kinondoni tumeanza kupanda miti leo, kazi imeshaanza. Ukipita barabarani, ukipita mfano barabara ile ya Ali Hassan Mwinyi inatoka kuanzia kule Salenda, daraja la Salenda kwenda mpaka kule mbele kabisa kule Bunju, utaweza kuona watu wamepanda miti kulia na kushoto, na imekuwa sasa hii tunaihakikisha sasa inakwenda katika wilaya nzima ya Kinondoni. Kwa tumeanza kupanda miti, na wito wangu ni kwamba kila mwananchi wa wilaya ya Kinondoni, leo tumezindua rasmi hii, ikiwa na maana kwamba kila mwananchi wa wilaya ya Kinondoni walau apande mti mmoja, apande mti mmoja, ili ikiwa njia mojawapo ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaleta athari kwa namna moja ama nyingine. Hilo ndio lengo letu kubwa sana. Lakini kingine kikubwa ni kwamba wale wakandarasi wetu wa taka, mbali na hii, wahakikishe kwamba wanakwenda kuchukua taka kama jinsi ambavyo mitaa ilivyopangwa. Kwamba tumesema kama ni Alhamisi, ni Alhamisi fika pale, kama ni Ijumaa, Ijumaa fika pale. Na kumbukumbu kwa kila mwenyekiti wa eneo hilo aweke kumbukumbu zake. Tuna mitaa 106 na huu ni utaratibu. Kwa hiyo mwenyekiti wa eneo hilo aweke kumbukumbu zake, mtaji wa mtaa kumbukumbu zake, ili wananchi wanapolipa sasa ile fedha ya taka, wao wanapolipa ni wajibu wa mkusanya taka pia na yeye kujitokeza kuchukua hizo taka kama tulivyokubaliana. Na kama hatafika, kama jinsi ambavyo tutamwambia yule mwananchi ambaye alipita takataka, tutamchukulia hatua pia huyu mtu ambaye tumemwajiri sisi hapa kuzoa takataka ya leti taka. Sisi Kinondoni kwa siku tunakusanya tani 1250 kwa siku moja, tunazalisha tani 1250. Lakini uwezo wetu ni tunakusanya taka asilimia 75 peke yake. Kwa asilimia nyingine 25 iliyobaki, lazima sisi wenyewe kwenye majumbani tujue jinsi ya kuchambua zile takataka vizuri, taka ngumu, taka zenye maji maji na taka zile kavu, tuzitenganishe. Tujifunze sasa kuanza kutenganisha taka ili tuweze kuchukuliwa vizuri na wakandarasi wetu ambao wanachukua. Sisi wilaya ya Kinondoni tumeanzisha kiwanda cha Mboji ambacho kinahitaji taka zile ambazo sio taka ngumu, taka kavu. Na mbolea hiyo ambayo tunazalisha pale ni mbolea ambayo ina kemikali. Tunakaribisha wananchi waweze kununua, na tunahimiza kwamba pia sisi wananchi sisi kama wenyewe zile tukishakusanya zile takataka tukazigawanya gawanya zile ambazo ni taka za kawaida pia tutengenezee mboji hapo hapo nyumbani ili tuitumie kwa ajili ya kwenye kupandaji wa miti na kutengeneza mboga mboga katika maeneo yetu ambayo tunayo katika maeneo yetu. Lakini wito wangu mkubwa tu ni kwamba hii ni kampeni ambayo tumeongeza wigo kampeni hii, mbali na kusafisha, lakini sasa tunafanya regreening na replanting, na ianzii si serikali peke yake, iende mpaka kwenye kaya zetu. Kwa hiyo kila mtu apande mti mmoja, kila kaya nyumbani pandeni miti, hakikisha na mti wako unausimamia, unakuwa, ili tuweze kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Mnafahamu kabisa kwamba tumezungumza sijui maji, uhaba wa maji kama mnaona ilivyotokea, yote yana mabadiliko ya tabia nchi. Tunataka mvua iweze kunyesha, tusipopanda miti maana yake ni kwamba hatutakuwa na uwezo wa kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Inajumuisha mambo mengi sana, lakini ni muhimu sasa kila mmoja aweze kufanya kazi hiyo. Tuko hapa kwenye fukwe, tuna kilomita 41 wilaya nzima ya Kinondoni, lakini tumeanzia hapa Mbezi Beach B kwa Mheshimiwa Mwenyekiti Aisha. Yuko hapa. Tumepanda miti rasmi kabisa ambayo inaota kwenye fukwe. Kwa kikubwa kingine ni kwamba wataalamu wetu wa wilaya ambao mpo katika kata zetu, hakikisheni mnaangalia maeneo yenu ambayo mpo kwenye kata zenu ni miti ya aina gani bora ya kupanda katika maeneo hayo, na muambie wananchi wenye vile serikali ya mitaa, itisheni vikao vyenu ili mtoe hayo maelekezo katika vikao vyenu mkiwa na wa mtaa na wakata watatembelea huko, ili tujue kata fulani miti ya aina hii inaweza kukua, kata fulani inakuwa. Kama tulivyoanza kwenye beach hapa leo, tuna miti hii hapa ina majina magumugumu hivi, Kasharina.
Kasharina.
Unaona bwana, kwa lugha ya Kiswahili wanasema ni mvinje. Mvinje.
Lakini wataalamu wanasema kasharina, yenyewe imekakaa. Lakini uzuri ni kwamba ni mti ambao unaota, ni miti ambayo inaota pembezoni mwa fukwe kwenye bahari. Kwa hiyo hatupandi kwa ajili ya kupanda tu, hapana. Tunapanda miti kutokana na kuona kwamba mti huu unafaa kuota eneo fulani. Na leo hii tunazindua, tunaenda kuzindua pia, tunazindua rasmi nurseries, sehemu za kutunzia, nasema kwa Kiswahili nini? Vitalu. Ehe. Msukuma mimi nashinda kusema vitalu jamani. Kitalu ni sehemu ya kukuzia sasa hii miti hii. Na kila kata hakikisheni mnakuwa na vitalu vyenu ili wananchi waweze kupata maeneo ya kupata miti. Na TFS katika wilaya ya Kinondoni wameanza kuzalisha miti hiyo. Kwa hiyo mkihitaji miti hiyo, ndugu wananchi, TFS wilaya ya Kinondoni wanasaidia kutoa hiyo miti ili tuweze kupanda miti yetu mizuri na tuhakikishe kwamba baada ya mwaka mmoja kufika, Kinondoni imebadilika, imekuwa safi, iko vizuri. Tumetenga smart area za barabarani, tumetenga hizo barabara, tunapanda miti kulia na kushoto ili mji wetu kupendeza zaidi. Na lengo letu kubwa lingine ni kwamba mbali na kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais mambo ya Royal Tour. Tunajua kabisa Kinondoni katika Dar es Salaam ndio wilaya ambayo ina mambo mengi, ndio sehemu ambayo biashara nyingi zinafanyika kwa saa 24. Kwa hiyo tunasema kwamba sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa ni bora na bora zaidi.
Asante. Kwa majina naitwa Asha George Voniatis, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Mbezi Beach B. Kwanza kabisa nipende kukushukuru wewe mkuu wa wilaya Kinondoni Godwin Gondwe kwa kuweza kushirikiana na sisi leo katika kuhakikisha zoezi hili la usafishaji wa mazingira pamoja na upandaji wa miti linafanyika. Lakini pili, nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake ambazo amekuwa akizifanya mara kwa mara kutupa maelekezo sisi wasaidizi wake kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa wananchi wetu hususan katika swala zima la mazingira. Kwa hiyo nipende kuwashukuru wananchi wote ambao mmeweza kufika hapa na kushiriki na sisi mara kwa mara kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa salama. Nitoe wito tu kwa wananchi wangu kwenye mitaa yetu kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya kuhakikisha kwamba kila mmoja anazingatia maelekezo ambayo yametolewa ikiwa ni pamoja na kupanda miti katika maeneo yetu, lakini pia kuhakikisha mitaa yetu inakuwa safi na salama. Kama mnavyoona sasa hivi mvua zinaelekea kwenda kunyesha, kwa hiyo ni wakati muafaka wa sisi kujiandaa kufanya mchakato huu wa mazingira kuhakikisha kwamba jiji letu la Dar es Salaam linakuwa safi na salama.
Chama cha Mapinduzi, Mama Samia safi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya safi. Ndugu zangu, mkuu wa wilaya Kinondoni, mkurugenzi, wana CCM wote wa kata ya Kawe, watendaji wote mliohudhuria hapa, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu sana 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 kwa kuweza kuamsha salama kuja kuhudhuria sherehe kama ya leo. CCM oye! Ndugu zangu, wale yote mmemsikia hapa Mheshimiwa mkuu wa wilaya kaongelea masuala ya usafi. Sisi hapa kata ya Kawe tuna kata mitaa minne, lakini mojawapo ni ya Mbezi Beach B. Kila wakati huwa tunakuja hapa kuonyesha mfano. Hii ni bahari, tunataka kila siku iwe safi. Bahari kila wakati inatakiwa ifanyeje? Iwe safi na mitaa yote kwa ujumla. Licha ya hapa tu tutataka kwenda hata kwenye mifereji huko mbele ya safari. Mifereji yote yote iwe safi. Kwa kuchukua nafasi hii ndugu zangu, napenda kusema hivi, Mama Samia anataka usafi. Mkuu wa mkoa anataka usafi. Mkuu wa wilaya anataka usafi. Sisi kama CCM kazi yetu kusimamia sera, kuangalia serikali inafanya nini. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi, tunaomba tudumie serikali pamoja na chama chake. Asanteni sana kunisikiliza.
Kwa majina naitwa Lucky Michael, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Environmental Conservation Community of Tanzania, ECCT. ECCT kwa kushirikiana na wadau wetu wa Kidimbwi pamoja na uongozi kutoka wilaya, manispaa pamoja na serikali ya mtaa wa Mbezi Beach B. Siku ya leo tumeweza kufanya usafi kama mlivyoona, lakini pia tumeweza kupanda miti na tutakwenda kuzindua kampeni ya Kijanisha Fukwe Zetu ili tuweze kusafisha kwa pamoja, kupendezesha, kukijanisha Dar es Salaam kwa pamoja.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 159 14. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.